Karibu tena mtazamaji wa Love Bite katika siku nyingine tena na katika darasa jingine. Lakini pia kama ndo kwanza unaanza kutufuatilia katika channel hii, ndo kwanza unaanza kupata mafunzo katika channel hii, cha msingi ni bonyeza hayo maneno ambayo yameandikwa kwa alama nyekundu. Maneno hayo yanasomeka kama subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu za vipindi pindi pale ambapo zinakuwa tayari zimeshatoka. Lakini pia kwa wale watu ambao tayari wanaendelea kupiga simu kutokana na matumizi mazuri ya Tipa Poda, wameweza kunufaika na kuenjoy na ndoa zao. Pia hata wanawake wameweza sasa hivi kujitokeza ili kuwatafutia wanaume zao basi suluhisho la kuwafanya wao wafike kileleni vizuri zaidi. Tipa Poda inafanya kazi vizuri zaidi. Naendelea kukupa pongezi ambaye tayari umeshatumia Tipa Poda, najua unajua utamu wake uko wapi. Mbali na hayo, kuna wale watu ambao wanahitaji ushauri. Sasa nataka nikwambie hivi kwamba ushauri na video pia zinapatikana. Sasa ni vizuri ukawa unapiga simu lakini usitume message, kwa sababu message zinakuwa ni nyingi na unaweza ukalalamika kwa nini mimi message zangu sijibiwi. Hii ni kutokana na hali ya muda jinsi ilivyo. Kwa hiyo ni vizuri ukawa unapiga simu ili tuelewane kwamba tatizo lako ni nini. Pia unaweza ukatumia message kutuma WhatsApp ama voice note, itakuwa ni vizuri zaidi. Lakini kabla ya kuja inbox kule WhatsApp, hakikisha kwenye DP profile yangu kuna kitu ambacho nimekiweka. Ni vizuri zaidi ukawa umekipitia kukisoma vizuri, kitakuwa kimejieleza full maneno yote ambayo yatakuwa tayari, basi utakuwa umeyapata huko ndo utakuja kwangu. Sasa tuende kwenye kitu kitamu zaidi ambacho kinaleta ashki katika swala zima la mapenzi. Si kingine, hiki ni Tipa Poda. Tipa Poda bwana ni suluhisho la wale wanaume wote ambao wao wanawahi sana kufika kileleni. Wanaume sio kwamba mna matatizo, nguvu hamna, nguvu mnazo, isipokuwa tunatakiwa kuziboresha, tunatakiwa kuongezea vitu fulani hivi ili kuhakikisha basi wote tunafika kileleni kwa pamoja. Tipa Poda iko kwa ajili ya kusaidia wewe mwanaume, changamkia hii fursa. Pia wanawake sasa hivi wamekuwa wanaanza kujitokeza, na washauri wanawake, kama unahisi mister na tatizo la kuwahi kufika kileleni kwa haraka, usiwe na aibu wala usiogope kumtafuta mtu yoyote ambaye anahusika na Tipa Poda kupitia namba ambazo zipo hapo kwenye skrini hii. Ataweza kukusaidia, utaweza kuenjoy mambo haya ya kumegana na mume wako ama na mpenzi wako. Twende kwenye darasa ambalo siku ya leo nimekuandalia. Ni darasa zuri sana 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 sana. Wengi wamekuwa wakijiuliza KATELELO style ni kitu gani? KATELELO style bwana, huu ni mtindo wa ufanyaji mapenzi pia pamoja na kunyonya kisimi cha mpenzi wako. Lakini style hii imekuwa mahususi inatumika na kabila la Wahaya, basi wamekuwa wakiitumia. Lakini pia mbali na KATELELO style, zipo style nyingine ambazo ni nzuri sana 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 na zinafaa katika unyonyaji wa kisimi cha mwanamke, lakini pia katika ufanyaji wa tendo la ndoa. Nitakutajia mbili tatu hapa, lakini kutokana na tatizo la muda, nyingine utazipata WhatsApp kama nilivyosema hapo awali, pitia profile picha tutaweza kwenda sawa. Basi cha kwanza, mwanamke unatakiwa pale ambapo tunaenda kujiandaa, kama mume wako amekupromise kwamba leo nataka unipe KATELELO style, kwa sababu wewe ambaye unaangalia video sasa hivi ndio utakuwa mwalimu aidha wa mke wako ama wa mwanaume wako. Sasa ni jinsi gani basi maandalizi yake mpaka kufikia kwenye KATELELO style? Kama mwanamke ndo kwanza unaangalia hii video, unahitaji mume wako akupige mashine kupitia mtindo wa KATELELO style. Cha kwanza, hakikisha umenyoa vizuri hizo nywele zako unazitoa. Na maanisha simaanishi nywele za kichwani, watu wazima tunaelewana. Nyoa hayo mavuzi yako vizuri katika huo uke wako. Baada ya hapo, hakikisha kwamba uke wako umekuwa ni msafi, na siku hiyo unatakiwa usafishe uke wako kwa kuchokonoa ili utoe uchafu ule wa ndani ambao unakuwepo, ili kama kuna harufu fulani hivi basi zinakuwa hazimfurahishi mwanaume ziweze kutoka. Lakini pia baada ya hapo, wewe mwanaume ambaye unataka kwenda kufanya KATELELO style na mke wako, hakikisha katika swala zima la usafi. Lakini pia wanaume, naona mimi vidole vangu vilivyo zinakucha. Kwa hiyo mwanaume, sikushauri mikono yako ama ule mkono ambao unautumia katika kuchezea basi kumchezea mke wako uwe na kucha kama hivi. Mara nyingi sana wanawake huwaga ni wasiri. Utaweza kasikia anakuambia nasikia raha, lakini kumbe unamuumiza. Lakini pia hizi hata kucha zinaweza zikamchana afu ikawa shida nyingine kusababisha bakteria akawa wameingia katika ile sehemu ambayo imechanika. Kwa hiyo utafanya usafi kupitia mikono yako, hakikisha mikono yako inakuwa kama hivi, mimi hauna kucha yoyote. Sasa tunakuja kwa bedi ambapo tunaenda kufanya ile KATELELO style. Mtindo wa kufanya KATELELO style unaweza ukafanya mtindo wa kifo cha mende ama mwanamke kama yuko leba anajifungua. Nadhani hii style ndo watu wengi sana ambao wanaijua na wanaipenda. Sasa mwanaume cha kufanya, Umeshamlaza mke wako katika mtindo wa kifo cha mende. Cha kufanya wewe ni kuchukua huo mdomo wako na kupeleka katika kisimi cha mwanamke. Wakati huo, kabla ya kwenda kwenye kisimi moja kwa moja, unatakiwa kufanya yale maandalizi ambayo tayari nimeshakwambia sehemu gani basi za kumshika mwanamke ili kuhakikisha kwamba unamlainisha na kumweka tayari action kwa ajili ya nini, ya kwenda kwenye tendo la ndoa ama kwenda kumfanyia hiyo KATELELO style. Sasa baada ya kumwandaa sehemu zote hizo, utamweka katika kifo cha mende. Maana sio unamweka katika kifo cha mende alafu ndo unataka kuanza kumwandaa, hapana. Maandalizi yanaanza kama hivi mimi nimesimama, ndo njia nzuri zaidi ya kuanza maandalizi huko, alafu utafikia mwisho wa siku utamtupa kitandani na utaendelea na vitu vingine. Sasa baada ya hapo, mwanaume, hakikisha unachukua huo mdomo wako na kuweka katika kisimi cha mwanamke. Wakati umeshamchezea sehemu zote za mwili wake na zile sehemu ambazo nimekwambia, utakuta kisimi cha mwanamke wengine waga wanakidindisha. Sasa ukikuta kimesimama, utakuta kimesimama namna hii. Mwanaume unachotakiwa kukifanya ni kukinyonya hiki kisimi kwanza kwa kutumia mdomo wako. Hatutakiwi kunyonya kwa kuingiza mdomo wote na kuanza kukichezea kile kisimi, hapana. Mtindo ambao unatakiwa kunyonya kile kisimi, hakikisha unabana lips zako, yani unabana lips alafu ndo unaweka kwenye kile kisimi, kwa sababu ile sehemu ina ngozi ni nyembamba sana na ngozi yake ni laini. Kwa hiyo unapotaka kuingiza mdomo wote itakuwa ni hatari, kwa sababu na meno yao yanaweza kafika pale. Kwa hiyo unaweza ukamfanya mtu ukeketaji pasipo mwenyewe kukusudia. Sasa baada ya hapo, cha kufanya hivyo, umeingiza hizo lips zako na kuanza kunyonya taratibu. Hakikisha pua zako zinaangalia hivi juu, yani utafanya kwa namna hii, kwa sababu ukija kwa namna hii unaweza ukaacha usifanye chochote. Kwa hiyo nakushauri pua zako ziweze kuwa juu ili zisiguse pale chini, kwa sababu wewe utapata ladha nzuri ya kunyonya pale. Baada ya kunyonya pale, hakikisha utanyonya, lakini pia utachukua ulimi wako utafanya kwa mtindo wa kupekechua. Yani pale kwenye kisimi utafanya kama unachokonoa kitu kwenye sikio, yani kama hivi. Nadhani kuna utamu fulani hivi ambao unakuja amazing sana, ambao kama utakuwa unatumia muda mwingi kuuchezea, basi utaona mwanamke anaanza kutoa utelezi, utelezi ule ambao unaashiria nyege zimekolea. Sasa utanyonya kwa mtindo huo. Mtindo ambao utakaonyonya ni kama unachokonoa kitu sikioni, yani alafu unatoa hivi, alafu unatoa. Sasa usipeleke hivi kwa nguvu alafu kaa unatoa. Hapana. Kwa sababu gani? Ukiwa unapeleka hivi kwa nguvu alafu unatoa, huenda wakati unaingiza hivi mke wako ndo akawa anapata raha ama mwanamke akawa anapata raha. Sasa ukitoa hivi mwingine utamkatisha ile steam nzima. Sasa cha kufanya wewe utakuwa unafanya like hivi, yani taratibu, alafu unatoa, alafu unaingiza. Namna hii mwanamke mwingine atakuwa anasikia raha zaidi na hatatamani kutoa iko kichwa chako ama huo ulimi wako pale. Utafanya hivyo kwa mtindo wa dakika hata 5 ama 6 ili kuhakikisha unaendelea kumlegeza huyo mwanamke wako. Sasa baada ya hapo, chukua huo uume wako. Uume wako utachezeshea sehemu ya kichwa peke yake. Sehemu ya kichwa utaingiza pale kwenye kisimi cha mwanamke ama kwenye kinembe cha huyo mke wako. Sasa na mtindo wa kichwa utafanyaje? Hakikisha uume wako wote hauzami pale katika kile kisimi, kwa sababu utaharibu maana nzima ya KATELELO style. KATELELO style utafanya kwa kutumia kichwa. Yaani hiki ndo kichwa chako wewe mwanaume. Tunashumu labda hapa ndo kwenye hiki kisimi. Utakuwa unaingiza kwa kupekechua namna hii na kutoa. Yaani utatumia kichwa peke yake pasipo kushirikisha uume mzima. Kwa utafanya namna hii kama unatoa kitu. Hivi ashumu mtu anakufanya hivi na kile kichwa cha uume kilivyokuwa kitamu jamani. Sipati huo utamu wake itakuwaje? Utafanya hivyo yani kama hautumii nguvu. Tafadhali, kuna baadhi ya wanaume waga hawajuagi hata kuwa romantic hata katika kuchezesha uume wake. Kuwa taratibu, yani nenda slow slow. Ukienda kwa nguvu hamna raha yoyote ambayo inapatikana jamani. Mambo ya kumegana ni kutamu, hususan kama unachezea kichwa cha mbao kwenye kisimi. Sasa hakikisha unachezea pale taratibu, utakuwa unaingiza na kukitoa, naingiza na kutoa. Tafadhali usije ukaingiza uume wako wote, utaharibu maana nzima KATELELO. Sasa baada ya kufanya hivyo, lakini pia utakuja kufanya hiko kichwa kwa mtindo wa kuzungusha sifuri. Sasa hapa kuna baadhi ya wanaume ambao hawaelewi nini namaanisha. Uume wako ukishaingia kwenye kisimi utakuwa unafanya hivi, unazungusha sifuri na kutoa, unazungusha sifuri na kutoa. Yaani kuna utamu fulani hivi na miguno ambayo mpenzi wako atakuwa anaitoa.
Na mwanamke ambaye unafanyiwa kitu hiki, toa ushirikiano kwa mpenzi wako. Kumekuwa na baadhi ya wanawake hata umfanyie vipi anakuwa hatoi mlio wowote, lakini kwa kupitia hii KATELELO style hawezi akajificha, ni lazima tu atatoa mlio, kwa sababu utamu unaotoka hapa haujawahi kutokea. Jamani, kumegana ni kutamu sana, hususan kichwa kikiingia pale, yani kuna ladha fulani hivi ambayo unaipata. Sasa baada ya hapo utatoa huo uume wako. Sasa cha kufanya kitu kingine ambacho kinafata, utaingiza uume wako katika sehemu ya kichwa, alafu utainamia kile kisimi cha mwanamke wako, alafu kidole gumba, kama nilivyokuambia, kidole chako kisiwe na kucha. Hiki kidole gumba utafanya kazi ya kuchezea kinembe sehemu ya pembeni. Kipo namna hii. Hiki ndio tutafanya kimevimba, alafu huko kuna sehemu ya ubapa na huko kuna sehemu ya ubapa. Kwa hiyo uume utakuwa unapita namna hii hapa ambapo kuna uwazi. Wakati ameingiza uume hapa, mwanaume umeingiza sehemu ya kichwa, ulimi wako utakuwa unauchezeshea hapa katika juu hiki ya hiki kinembe. Wakati unachezeshea hapa, kidole chako kitatumika kusugua sehemu ya pembeni huku ya kinembe. Jamani, yani kuna utamu fulani hapa na uhisi kabla sijafanywa kitu chochote. Kwa hiyo utafanya namna hiyo huku ukiwa unanyonya, unachezea na kidole, lakini pia mtindo wa mashine yako utaifanya kwa kuingiza kichwa na kutoa, kuingiza kichwa na kutoa. KATELELO style haitumii uume mzima, hautumiki. Lakini pia kama kuna baadhi ya wanawake ambaye utaona mwingine atakuwa na hali ile ya kuzidiwa, usimpe uume mzima kwanza, mfanyie kwa kumuingizia kichwa na kutoa. Unatumia kichwa na kutoa, itakuwa ni tamu sana. Yani kuna utamu ambao unajitokeza ambao haujawahi kutokea, hususan ukimpata mwanaume ambaye anajua kukichezesha kichwa pale. Sasa baada ya hapo, mwanaume huyo mwanamke wako kuna maji ambayo atayarusha kwa kumfanyia hivyo, kwa sababu hapa mimi nimeongea, ila tukija katika mtindo wa kufanya kwa vitendo hautotumia dakika 2 ama 3, utatumia dakika 5 mpaka 7. Sasa imagine unamfanyia mwanamke hivyo vote kwa pamoja, nini ambacho kinatokea? Mwingine anaweza akafika kileleni hapo hapo kwa kutumia kichwa akamfikisha kileleni, kwa kutumia kidole akafika kileleni, kwa kutumia ulimi kwa kulamba sehemu kile ya kinembe na kumchezea kinembe kwa ndani, anaweza akafika kileleni. Na KATELELO style mwanamke yoyote akifanyiwa ni lazima atoe maji mengi sana ambayo yako katika sehemu ya uke wake. Sasa baada ya kumaliza kumfanyia hivyo vyote, hapo utakuwa umempiga mtindo wa KATELELO style, kwa sababu KATELELO style haitumii uume mzima. Sasa kumekuwa na baadhi ya wanawake hapa, usije ukashangaa mwanamke kuona anazidiwa, mwingine anaweza akatoa macho, utazani kama anataka labda kukata roho. Hii ni kutokana na ule utamu ambao unazidi kukolea. Sasa ukimwona hivyo mwanamke usiogope wala usishangae. Wewe endelea kukandamiza, endelea kubonyeza iko kichwa cha uume wako ili kuhakikisha mambo yanaenda sawa. Lakini wapo pia wale wanawake ambao wanaombaga uume mzima, akiona amezidiwa atahitaji kupewa uume mzima. Basi nikushauri wewe mwanaume usiwe mchoyo, unaweza ukampatia mke wako huo uume mzima ili aweze kuenjoy zaidi. Hiyo ndo KATELELO style, ni tamu na ni nzuri sana mwanaume ukimfanyia mwanamke wako, na mwanamke ukidai mwanaume wako akufanyie. Enjoy na KATELELO style. Lakini nilikwambia kwamba kuna style mbili tatu ambazo nataka nikupe zinatumika katika mtindo wa kunyonya kisimi cha mwanamke. Staili ya kwanza ambayo ni nzuri kwa kunyonyea kisimi cha mwanamke, hapa utapata kuenjoy zaidi. Kwa sababu gani? Wanaume wengi wanafanya KATELELO style. Nimekufundisha KATELELO style utaifanya. Unatakiwa uwe tofauti. Mtazamaji wa Love Bite na mwanaume mwingine ama mwanamke mwingine, mnatakiwa muwe tofauti. Hata mkiwa mnajisifia, wewe unavyo kujisifia. Kitu kingine ambacho kinatumika katika kunyonya kinembe cha mwanamke ni staili ya mkojo wa mbwa. Staili hii wengi mmekuwa mwijui, lakini nitawekea katika video staili ya mkojo wa mbwa inakuwaje. Mguu wako mmoja utakuwa umesimama wima na mguu wako mmoja utakuwa umebendi katika kitu chochote, aidha umebendi katika sofa ama umeubendi katika kitanda. Sasa hapo kitakachofuata baada ya kukaa hivyo staili ya mkojo wa mbwa, unaweza pia ukainama ama ukakaa hivyo hivyo, maana sehemu ya mgongo itakuwa imebinuka kidogo. Kama hujui, nitakuonyesha katika video ambayo utaipata WhatsApp huko, ukinitafuta pia zingatia yale ambayo nimekwambia. Sasa baada ya kukaa hivyo, mwanaume atakuwa kile kinembe kitakuwa kimesimama kama uume mwanaume unavyosimama, na mwanaume unaweza kaingia kule chumvini na kunyonya kile kinembe kwa mtindo ambao nimekuelekeza kwamba utaanza kunyonya kwa kupitia ulimi, pia utatumia kidole kuchezea. Ni tamu sana. Pia staili nyingine ambayo unaweza ukaitumia mwanaume kunyonya kinembe cha mke wako ni staili ya fundi gereji. Staili hii pia kama hujui nitakuelekeza. Staili hii bwana, mwanaume anaweza akalala Kichalichali. Baada ya kulala chali, mwanamke utakuja juu huku kwenye kichwa chake, ila angalia usimwachie mwili wote, usiache mwili wote pale kwa mwanaume, kwa sababu utamnyima pumzi na atashindwa kukunyonya vizuri. Utakaa katika mtindo wa kuchuchumaa kama fundi gereji vile yuko uvunguni na gari. Kwa hiyo kile gari ambalo linakuja juu yake tunafananisha na mwanamke. Kwa hiyo utakaa pale na utatanua miguu yako kwa ile sehemu ya kinembe na uke mzima itakuwa iko wazi pale, mwanaume anaweza akapiga ulimi katika kunyonya ile iko kisimi chako na akapata radha nzuri na wewe ukajisikia utamu zaidi. Ila hakikisha haumwachii mwili wote mwanaume, kwa sababu ukiacha mwili wote unaweza ukawa ukamnyima pumzi na kawa hafanyi vizuri. Lakini pia staili nyingine ambayo mwanaume anaweza akanyonya iko kisimi chako, hii ni staili ya mwisho, nyingine utazipata WhatsApp. Ni staili ya unainama unachuma mboga, lakini miguu yako utaifanya kuitanua. Yaani unainama, ukishainama miguu unaitanua. Sasa wakati miguu umeitanua, mwanaume atakuja kwa mbele, na wakati amekuja kwa mbele ni vizuri sana na shauri muwe mnafanyia sakafuni, kwa sababu mapenzi ni sehemu yoyote mnafanyia. Sasa hii mtafanyia sakafuni. Wakati ameinama hivyo, wewe mwanaume utakuja kwa mbele yake, yani utafanya kama unachungulia kitu ambacho kiko juu ya mti. Kwa hiyo hapo itakuwa ni njia tamu sana ya kupata iko kisimi cha mke wako na kuanza kukinyonya. I hope hizi njia utakuwa umepata mbili tatu za kumfanyia mke wako, lakini pia zipo njia nyingi ambazo zinapatikana WhatsApp, ila zingatia before hujaja inbox kuna profile picha ambayo inajieleza vizuri zaidi. Pia watazamaji wa Love Bite ambao tayari mmeshachukua hiyo namba, na washauri ni vizuri mkawa mnapiga simu ama kutuma message WhatsApp, lakini usitume SMS katika mtindo wa kawaida, itakuwa ni kazi sana kujibu message zote hizo. Pia wale wanaume wote ambao basi mna tatizo la kuwahi kufika kileleni kwa haraka, mmekuwa muenjoy kama wanaume wengine ambavyo wanaenjoy, mmekuwa mnapata tabu, mnakwazika sana kwa wanawake zenu kwamba kuwaona si mwanaume lijali wewe. Usijali, kilio chako Tipa Poda wameweza kukisikia na wamekuletea Tipa Poda. Tipa Poda ipo kwa ajili ya kuhakikisha mwanaume unachelewa kukojoa, mwanaume unachelewa kufika kileleni kwa haraka. Sasa hii bwana, ukiichukua maelekezo utayapata huko ambapo utaichukua hii Tipa Poda. Lakini Tipa Poda ni tamu sana jamani. Mwanaume ambaye unalegalega, ukichanganya mafundisho ya Love Bite ambayo tayari unayapata, ukichanganya na Tipa Poda, imagine utakuwa mwanaume wa namna gani. Mungu akunyime nini tena wewe? Pia unaweza kutumia nambari za simu ambazo zina drop kwenye screen yako kuenjoy maisha na T Power Poda. Ila wale wote ambao mmekuwa mnapiga simu kwenye kampuni ya T Power Poda, basi zingatieni utaratibu na matangazo ambayo tayari yameshatolewa. Matangazo ambayo yako kinyume na T Power Poda kwa kweli kampuni hii hayahitaji. Pia mimi naitwa Mish Mapenzi. Instagram unaweza kanipata hivyo kama Mish_Mapenzi. Wengi wamekuwa wakiniambia wanashindwa jinsi ya kuiandika. Pia unaweza ukanicheki WhatsApp na nikakuelekeza jinsi gani basi unaweza ukanifuata huko. Pia zingatia profile picture yangu before hujaja inbox. Kwa wewe ambaye ndio kwanza unaanza kufuatilia hii channel, bonyeza alama ya subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu za kipindi, kupata taarifa zozote ambazo zinakuwa zimetrend hapa Triple Media, ili uwe wa kwanza kuenjoy na Triple Media. Niseme bye bye mpaka wakati mwingine tena katika darasa lingine tena. Bye.